Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Mama Dangote ameweza kuonyesha furaha yake kuhusiana na harusi kati ya Diamond na huyo mwanamke ambaye inasemekana kwamba Diamond yuko mbioni kumuoa. Sasa kaa na mimi mwanzo mwisho kufahamu ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz je, ataenda kumuoa mwanamke yupi? Sasa mimi ninakuwekea hapa listi ya wanawake na mwenyewe pia utanichagulia. Tunaanza na Zari, Tanasha, Hamisa Mobetto pamoja na Zuchu. Sasa ni kwamba yeye mwenyewe Mama Dangote aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na aliandika hivi kupitia akaunti yake hiyo ya Instagram akiandika kwamba Mama Dangote anafurahia harusi ya Diamond Platnumz Simba na kuweka emoji ya Simba. Na hapa kuna mbibi anaonekana kabisa kwamba anacheza kweli kweli, humwambii chochote, au sio? Humwambii chochote kuhusiana na furaha yake kuona mjukuu wake au mwanaye akiwa anaoa, au sio? Anafurahia harusi, au sio? Sasa wengi wamemhusisha Diamond kuoa wanawake wa tofauti. Kwa mfano tunaona wengine wanasema kwamba Diamond Platnumz walitarajia kuona Diamond akimuoa Zari, lakini pia kuna wengine pia walitegemea kumuona Diamond akimuoa Tanasha Donna Oketch. Sasa basi, baada ya kuandika Mama Dangote kwamba anafurahia harusi ya Diamond Platnumz, Romy Jones akaandika Kigoma Ujiji. Akiandika Kigoma Ujiji na kuweka emoji ya kusikitika. Mkubwa jiwe akasema kwenu huko hujawahi endaga wewe. Msema kama hajawahi kwenda ndumba huwa anazitoa wapi? Kwa hiyo maana yake ndumba anazitoa huko. Mwingine anasema kwamba Kamba for life. Mwingine anasema kwamba Mama Dangote naye pia akaweka emoji ya kusikitika. Mkisema kwa jinsi alivyo wala wanawake kila mtoto na mama yake hadi Mungu ashamtoa kwenye hesabu za watakaooa. Kwamba Mungu amemtoa kwenye zile hesabu kwamba wanawake gani ambao Diamond ataenda kuwaoa. Mwingine anasema Mama Dangote kwa jinsi alivyo. Okay. Mwingine anasema kwamba wa kwetu huyo. Mwingine anasema kwamba 2022 inaonekana tutafaidi mengi sana. Manake wengi watafaidi mengi. Pengine wengine kushuhudia harusi. Mwingine anasema kwa kibongo vipi atumo kesho na hama Kigoma Ujiji BAKWATA. Mwingine anasema kwamba muno vyumatavye. Nadhani hiki ni Kiha. Mwingine anasema kwamba unataka na wewe. Haya bwana. Mwingine anasema kwamba Babu Tale akaja kusema haha mama tumepata tuombe lingine, kwamba mama tumepata tuombe lingine, maana yake tayari wameshapata mke, kwa hiyo tuombe lingine. Sasa watu wanajiuliza wamepata kitu gani? Je, yupi ambaye anazungumzwa hapa? Anayezungumzwa hapa ni yupi? Mwingine sema hope this time ni tumbo kutoka Rwanda ama Sudani because Diamond has to complete the unification of East Africa Community. Kwamba tunategemea hope this time ni tumbo kutoka Rwanda, maana yake pengine akawa labda amempa ujauzito mwanadada kutokea pale Rwanda ama Sudani, kwa sababu Uganda kamaliza, Tanzania kamaliza, Kenya pia kamaliza, lakini sasa bado Rwanda, Burundi pamoja na South Sudan. Mwingine anasema kwamba Kambas never disappoint. Haya, mwingine anasema kwamba Mkenya huyo. Haya, au sio? Ni Mkenya. Kwa hiyo manake inaonekana huyu bibi labda anatokea pale Kenya. 254. Haya, mwingine anasema kwamba mambo ni moto. Mambo ni moto kweli kweli. Kwa hiyo sasa inasemekana kwamba pengine labda harusi hii inatokea pale pengine labda 254, au sio? Pengine watu wanaweza wakapigwa na butwa, lakini ni hivyo, ni kwamba inawezekana pengine kwa namna moja ama nyingine, pengine labda anazungumzwa hapa pengine akawa ni Tanasha Donna Oketch. Haya, mwingine anasema kwamba wewe mama, Mungu anakuona jamani. Mwingine anasema kwamba Swaiba wewe ni noma. Mwingine anasema kwamba mama mkwe ake Zuchu wewe, au sio? Kwa manake ni mama mkwe wake Zuchu.
Huyu ni mama mkwe wake Zuchu. Haya, maana yake Zuchu ataolewa na Simba. Mwingine akasema kwamba ila Sandra kiboko. Mwingine akaandika akaweka fire na kuweka bendera ya Kenya, au sio? Kwa hiyo hapa inaonekana kabisa kwamba hii inaashiria kabisa pengine ni ndoa kati ya Diamond pamoja na Tanasha. Haya, mwingine anasema kwamba lini hiyo mama? Anauliza lini hiyo? Mwingine anasema kwamba mama ni kweli au ni kiki? Inawezekana ni kweli au ni kiki. Haya, mwingine anasema kwamba usijali mama kesho. Mwingine anasema du, mama akasema nani wa kupinga? Na mama akasema nani anayeweza kupinga maneno ya mama? Kwa maana yake naye pia ameshatoa baraka. Haya, mwingine akaja hapa na kucheka. Mwingine akaja hapa na kuweka fire. Akimaanisha kabisa kwamba mambo ni moto na wengi wameonekana kushangazwa sana na maneno ya Mama Dangote. Haya, mwingine anasema kwamba hii familia tutafika mbinguni tumechoka sana. Haya, kwa maana yake ni kwamba Mama Dangote anawachosha watu, maana yake wanawezekana pengine wakaingia mbinguni wamechoka kweli kweli. Makisema lol, hiyo sio ndoto ya Diamond, inaenda sehemu nyingine, au sio? Yametimia, Mpemba kaolewa na Manyema Ujiji home. Huyu ni mimi kabisa nikizeeka. Huyu ni Zedi Muna akisema kwamba huyu ni yeye akiwa amezeeka. Mwingine anasema oh God love you Mama Dangote. Mwingine anasema Wakamba mkeni tumefika Tanzania. Diamond utawalini bado nipo sana. Unasema ya bado yupo kweli kweli, manake kuhusiana na kuoa bado yupo sana. Mwingine akaweka hapa bendera ya Burundi. Mwingine anasema kwamba Amina kujalie kushuhudia. Haya, mwingine anasema kwamba bibi kaupiga mwingi sana. Haya, wakasema huu ni mwandiko wa Romy Jones, tunakujua kaka. Yaani huu ni mwandiko wa Romy Jones. Huwa anapenda sana kuandika maneno au sentensi kwa herufi kubwa, au sio? Kwa herufi kubwa ndio kitu ambacho anapenda sana Romy Jones kucomment akiandika kwa herufi kubwa. Haya, mwingine anasema kwamba na hali inavyokwenda Mama Dangote utafikia umri huo kaka hajaoa. Inawezekana Mama Dangote akafikia umri wa huyo bibi alafu Diamond akashindwa kuoa. Mwingine akaandika kwamba huyo mkwewe ajiandae kuachika mapema kabisa. Maana ajiandae kabisa kuachika kwa sababu mambo ni moto. Anasema huyu Mama Diamond mwenzao hakujua kama kuna makameramani wengi pale alipokuwa, mara papa anajikuta mtandaoni ananengua. Mwingine anasema Zuchu anafaa kabisa kuwa mke kabisa. Wengine hao wapigaji tu, akishindwa kwa Zuchu amuoe Zari basi. Kwa hiyo maana yake Zari naye pia anahusishwa katika hili jambo. Lakini inaonekana pengine harusi inatokea pengine pale 254, pengine atamuoa Tanasha. So drop comment yako, link, usisahau kusubscribe.